Watanzania wametakiwa kuwaombea viongozi wa serikali na wa kijamii ili watekeleze majukumu yao kwa weledi na hekima. Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Susan Kolimba wakati wa kuweka wakfu askofu mkuu wa kanisa la Christian Mission Fellowship Dr. Mwigulu Kulimba, na kusema kuwa kanisa lina jukumu la kuiombea serikali. Taarifa zaidi na Moses Salile.
Waumini wa kanisa la Christian Mission Fellowship kutoka maeneo mbalimbali wakifuatilia ibada maalum ya kuwekwa wakfu kwa askofu mkuu wa kanisa hilo. Mgeni rasmi katika ibada hiyo ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Dr. Susan Kolimba, ambaye amesema kanisa lina wajibu wa kuwaombea viongozi wa nchi na serikali kwa ujumla.
Kuwaombea viongozi wetu wote na hasa viongozi wetu wa kitaifa,
Pray for all leaders, especially our national leaders,
wakiongozwa na Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
who are being led by His Excellency Dr. John Pombe Magufuli,
ili wawe na afya njema,
so that they can have a good health,
lakini kikubwa zaidi kuwa na hekima ya kimungu
but also having the wisdom of God
katika kuhakikisha kuwa wanaendelea kusimama imara
in making sure that they are standing firm
na kuhakikisha hawayumbishwi na watu wenye hila,
and make sure that they don't stumble by people who are malicious,
ili kwa pamoja tuweze kuleta maendeleo ya kweli kwa nchi yetu na vizazi vya baadaye.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa la Christian Mission Fellowship Dr. Mwigulu Kulimba amesema kanisa litaendelea kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali ya kijamii.
Tumekuwa mstari wa mbele We've been in front line kuitikia wito wa serikali yetu to respond to the call of the government katika suala la maendeleo ya jamii, the issue of the development of society, ambapo mpaka sasa kanisa la CMF limekwisha kutoa baskeli za kusukuma wagonjwa na walemavu katika mikoa yetu mingi zipitazo 6,000. Napenda pia kuchukua nafasi hii
I want to take this opportunity
kukueleza kwamba mnamo mwaka 2006
now since 1996,
kanisa letu limechimba visima mbalimbali
our church was able to put boreholes
katika vijiji vya wafugaji Tanga.
Kanisa hilo limekabidhi viti na baskeli 50 za kubeba wagonjwa katika hospitali za jiji la Dar es Salaam. Moses Salile, TBC, Dar es Salaam.